Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Tuambie Mwalimu Hassan, ni kweli ukewenza unachochea ushirikina?
Ukewenza hauchochei ushirikina. Kuna kitu watu hawakifahamu na leo nitawaelekeza.
Mm? Tupe, tunaingia mifukoni mwa watu,
Wakeweza wenza
Tatu.
samanini jamani.
Mhm.
hawakifahamu sana.
Wanasikia.
Unajua mke na mume ni watu ambao wanakaa muda mrefu, wanachaguana, wanapendana, au sio?
Mm.
Pengine wiki nzima, siku zote mume yumo ndani, pengine haki ile peke yake anaipata yule mama, si ndio? Lakini mume anapooa mke wa pili, kuna mambo automatically yatapungua. Biashara kama ulikuwa unapata zote saba, utapata nne, utapata tatu tu.
Mm. Ndio.
Sasa kile kinaweza kukupa loneliness upekee, lakini na ndo wanawake wengi wanasema toka aoe kabadilika, kazoea kwamba muda mrefu uko wapi, nifanye hivi nifanye hivi.
Mm.
Sasa mwanamume wakati mwingine pengine yuko kwa mke mwingine, akipigiwa simu pengine na shughuli mbalimbali huko, unadharau kwa huko kwa au pengine kabla hakuongeza mke alikuwa hana muda, akirudi yumo ndani tu, yumo ndani, mke kisha adapt katika maindi yake.
Shughuli. Mm.
Sasa pindipo huyu bwana atapoanza kubadilika, nini kitakachotokezea? Na wakati mwingine hata riski, mfumo ule wa uchumi ndani, pengine alikuwa kila mwezi ananunua polo la kilo 50 na nini na nini, lakini pengine kaoa mke wa pili, of course vitu vitagaiwa kidogo, kuna mambo yatapungua. Hii mwanamke asipokuwa na kutafakari mambo haya yote, anaweza akapata msongo mkubwa wa mawazo. Nini kinachotokezea baada ya kupata msongo mkubwa wa mawazo?
Mm.
Atafikiri sana, ataanza kuumwa na kichwa, akaenda hospitali, huna malaria, huna chochote wewe. Ataumwa na mwili, miguu, kwa mawazo tu. Unaenda hospitali, huna lolote ile.
Mke mwenzangu ananiroga.
Hapo ndo anaanza sasa, mke mwenzangu anatoa hilo moja. La pili ni ile hofu sasa, shoga, mumeo anaoa, ujipange, ujilinde hivyo bibi wewe.
Eh.
Hajarogwa huyo, lakini anaenda kujilinda tu maneno,
Kapewa maneno tu. Mm.
Kapwa indhari.
twende huyu bwana sinkapoteza totally. Na mara nyingi wanatuhumiwa wake wa pili, lakini uongo wakati mwingine.
Mm.
Lakini jengine la mwisho, tabia hii ya ushirikina si sababu ya ukewenza, ni tabia ya mtu binafsi, katoka nayo kwao huko
Tuende kwa Babu Haji.
kwao kabisa,
Akikuwekea kioo tu unaona kila kitu.
na wala anaweza kafanya wa mwanzo, anaweza kufanya wa pili, lakini mara nyingi wakati mwingine ni wivu unaomfanya mtu aseme nimefanywa na mke mwenzangu, nimerogwa, lakini asilimia kubwa hamna kitu hapa, ni misongo mikubwa ya mawazo.
Eh. Okay.
Wapo wawili watatu wanafanya hivyo.
Kwa hiyo wivu ni sehemu ya mapenzi. Sasa mtu anakwenda kwa mganga kweli kwa wivu?
Ndio, ndio
Ah, pana nini hapo sasa?
wivu. Sasa kwenda kwa mganga na kuua, lipi tulia, kwenda kwa mganga na kuua, lipi baya zaidi?
Sasa hapo pana yote mabaya.
Lipi baya zaidi
Sasa watu wanaua kwa wivu, mzee baba, na watu wanashirikisha kwa wivu, mzee baba.
Mtihani.
Kwa hiyo nakusudia kusema kwamba kuna uhusiano mkubwa baina ya wivu uliopindukia na kwenda kwa mganga. Mfano, kuna baadhi ya watu nasikia tu shikio toba kwamba wanawateja wake zao pindipo akifanya jambo fulani, pengine yule mwanamume anaweza kupata madhara fulani moja.
Mm.
wanaume.
Lakini kuna watu wengine wivu wao tu wakisafiri, hili lipo kwa ushahidi kabisa, kama hadithi basi muttafaqun alaihi, kwa ushahidi kabisa.
Mm.
Kuna mtu aliolewa sehemu, katolewa Zanzibar, kapelekwa sehemu fulani, basi yule mumewe akiondoka tu anapata ada yake, si ile mvua ile kubwa ile, lakini ada ile alnino ile, mpaka anaondoka anarudi mtu ndo anatulia, anakuwa yuko sawa.
Mm. Anapata.
Sasa za nini zote hizo? Wivu uliopindukia. Kwa hiyo utagundua kuna mnasaba, ndo kuna mnasaba mkubwa na
Sasa huo si wivu. Hayo maradhi hayo si wivu.
kundi kubwa la watu wanaojihusisha katika imani za kishirikina ni kundi la watu wajinga.
Eh. Aha.
Mm.
Natumia hiyo by capital letter. Mjinga nani? Wala sio tusi. Ukiambiwa mpumbavu pigana, mjinga sio tusi, kutoelewa jambo.
Ndio ujinga.
Pengine tukielezana hapa kila mtu leo
Ndio ujinga.
Elewa.
Ataelewa.
atafahamu kutofahamu jambo.
Mm.
Aidha ulikuwa unamuona ulipozaliwa mama anafanya, au pengine ulikuwa unamuona mlezi wako anayafanya, au umeshawishiwa kazini, lakini mwenyewe unaona ndo sahihi, lakini ni mambo mabaya.
Mhm. Sawa.
Na katika watu wanokufa vifo vibaya ni watu washirikina, na katika watu wanopanda kiuchumi mara moja na wanoanguka tremendously, maana kile yes ni hawa na hawatoboi.
Anguka. Mm.
Na katika watu ambao wanaishi kwa hofu, wasiwasi, woga ni watu hawa wenye kuamini masuala ya ushirikina.
Naona kichwa nimeamka kinauma upande wa kulia.
Yes. Sasa Hilo nalo Hilo nalo lipo pia.
Mbio kila sehemu. Mtihani kweli kweli.
Umeingia ofisini unaona kitu.
Kuna watu
Kama kuna unga unga nini ile? Ai ai ai, utoki.
Na ndo wale katika ile antisocial, I mean, personality disorder iko wale tunaita schizotype personality disorder. Yaani yeye mtu huyo imani yake lolote. Kwa mwana mguu tu, mume wangu mguu huo, ana pio pio huyo. Ushughulikie mguu huo. Mguu
Sasa unaenda hospitali, na mengine utizame, mengine yepi.
Mtu atakwambia, huu mguu mimi naona kama ndo wa matendo tu. Wa matendo kwani maana haupoi wiki mbili, hii ndo mguu gani? Unaelewa vizuri, eh? Maana ni mindset ambazo mtu anakuwa anazo. Kwa sababu nikisema hivyo, haya mambo yapo katika jamii yetu. Hata mimi sina changamoto ya uoni. Mamangu wakati niko mdogo sana, tatizo hili la kuzaliwa, akaambiwa na daktari mmoja wa macho, na ni mjomba wangu mzee Haji Kondo, akamwambia huyu ana tatizo la retinitis pigmentosa. Tatizo hili la kuzaliwa na ataendelea hivi na hivi. Asije kukwambia mtu nenda kwa mwanga, nenda kwa mchawi, mwanao karogwa. Hili ndio tatizo lake. Kwa maana alipata kama msingi mzuri wa hilo tatizo. Mpaka ukubwani naenda naambiwa ndo vile vile. Kwa hiyo utagundua kwamba wakati mwingine ni awareness.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.